الله الله. أقول للناس حسنا محاورا مستدلا، أخاطب العقل والروح والمشاعر كلها، ولا أحب لفرد بالدين أن يستغل.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inu bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlilhu falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iri nabiyina wal mursalina wa ba'd. Ikhwatul kiram, tunaendelea darasa yetu ambapo tulikuwa tunazungumzia man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, yeyote ambaye atakanusha kitu katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri na ana sifa nzuri. Na manhaj ahli sunna wal jamaa katika majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tumeona kwamba majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni part ya mafungu matatu ya tauhid. Anasema kwamba tauhid, upwekeshaji wa Mwenyezi Mungu, kule kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, ndio kumegawanywa katika mafungu matatu. Tofauti na Wakristo, wao walimgawanya Mungu mwenyewe wakamtia katika utatu. Uislamu haugawanyi uungu. Uislamu kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam umegawanya uchaji wa upwekeshaji, ile kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja katika mafungu matatu: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya na tauhidul asma wa sifat. Na rububia ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulezi, katika uumbaji, kwamba hakuna yoyote ambaye anaumba isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mlezi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kila kitu, wa kila kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi, ndiye aliyokifanya kitu kile kikapatikana na ndiye aliyekiumba. Sampuli ya pili ni upwekeshaji, kufanya Mwenyezi Mungu mmoja katika vitendo vya Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Al-Khaliq, ndiye Ar-Razzaq. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya hamna mwingine awezaye kuifanya. Kwa hivyo wewe Muislamu itakidi katika hiyo kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna mwingine. Kama ni riziki, hakuna mwingine awezaye kukupa riziki ikiwa Mungu amekunyima. Kama ni mtoto, hakuna mwingine awezaye kukupa wewe mtoto ikiwa Mwenyezi Mungu hakukujalia kupata mtoto, isipokuwa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepeana. Sehemu ya pili katika tauhid uluhia ni kutenda vitendo vya waja, kwamba mja anapotenda ibada ahakikishe kwamba anamfanyia Mwenyezi Mungu mmoja.
Kwa hivyo katika tauhidi uluhia kuna vitu viwili, kuna vitendo sampuli mbili. Vitendo vya Mwenyezi Mungu ambavyo mja hawezi kuvitenda isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa mja natakikana aitakidi na aamini hivyo. Ukiamini tu kwamba riziki yako mtu mwingine anaweza kuichukua, umekosea tauhidi wewe al-uluhia, na umekosea tauhidi rububia vile vile. Alafu vitendo vya mja vya kumwabudu Mwenyezi Mungu, yeye mja asifanye ela kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu hii ya mwisho ni tauhidi ya asma wa sifat, ni tauhidi ya kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake na ana sifa zake, na majina yake Mwenyezi Mungu na sifa zake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita yale majina, tofauti na binadamu. Binadamu hajiiti, binadamu hupewa jina. Akizaliwa mtoto hutafutiwa jina na binadamu wengine, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anajijua. Kwa hivyo yeye mwenyewe amejipa majina na kulingana jinsi ambavyo anajijua. Kwa hivyo wewe mja usimtafutie Mwenyezi Mungu jina ambalo Mwenyezi Mungu hajajiita kwa nafsi yake. Usimwite Mwenyezi Mungu jina lolote, kama wengine hasa wanamwomba Mwenyezi Mungu katika lugha actually anasema oh my God, oh sir God. Mwenyezi Mungu sio sir. He's not sir. Wewe ukitaka kuita sir, ita wale kina William wale. Wao wamejiita wenyewe kama si Sir William. Wala si doctor, wala si professor. Mwenyezi Mungu ana majina yake ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kajiita yale majina kulingana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anajijua. Kwa hivyo usisumbuke bure wewe kutafutia Mwenyezi Mungu jina. Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina ambalo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amejiita kwalo. Jambo la pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuita Mwenyezi Mungu kwa lile jina. Kwa hivyo majina ya Mwenyezi Mungu au sifa za Mwenyezi Mungu zina source mbili, mahala pawili pa kuchukua. Aidha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajiita lile jina, hawa ya majina, kwa mfano Al-Ghafur, Al-Mannan, Al-Qadir, Al-Ghalib, Al-Razzaq, au mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamuita Mwenyezi Mungu kwa jina, hiyo itakuwa ni jina lake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nje ya Qur'an na hadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kupata jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo majina yake Mwenyezi Mungu aidha yawe ndani ya kitabu au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu ambao wanadai kwamba wanafanya adhkar, wanamtaja Mwenyezi Mungu, alafu wanamwita Mwenyezi Mungu huu, wamekosea. Mwenyezi Mungu si huu. Wewe utakuwaje Uthman uitwe Uth au uta Asman? Utakasirika bwana. Mimi ni Uthman, usiniite Asman. Kama wewe binadamu jina lako likibadilishwa kidogo tu unaanza kuleta wasiwasi, au unasema hapana, huyo sio mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio huu au le, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko baina ha wal lam. Nani alikuambia haya maneno? Kwa hivyo hayo ni mambo yako umeyatafuta mwenyewe kwa mfuko wako na akili yako, si katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina yake Mwenyezi Mungu lazima yathubutu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'an takatifu, na vile vile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimesihi na zikakubalika. Kwa hivyo hayo ni katika itikadi ya sawa kuhusu majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa vile vile pia manhaji ya majina na sifa zake Allah ni kwamba majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawqifia, yani ni majina ambayo kwamba lazima upate ruhusa kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hayo majina. Kwa hivyo ni majina ambayo yako tawqifia, hayataki amendments, hakuna siku itakuwa developments, yatabaki hivyo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa na asma wa sifat? Ni kwa sababu ukitazama katika kila jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuta kando yake kuna sifa.
Kwa hivyo usitaabike bure kuuliza dalili ya sifa. Tumeshapata Mwenyezi Mungu ana majina, lakini hatuna dalili kwamba Mungu ana sifa. Usisumbuke. Unaposema Allahu al-Khaliq au Ar-Razzaq au Al-Alim au Al-Ghalib, Mungu ni mshindi, huwa ni jina lake yeye Allah, at the same times ni attribute yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo huo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa Allah ni Khaliq, then Allah ana uwezo. Kwa hivyo ni sifa. Yule ambaye kwamba hana uwezo, hawezi kuumba, hana uwezo. Yule ambaye kwamba anaumba, ana uwezo. Kwa hivyo ni majina na wakati huo huo pia ni nini? Ni sifa. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi? Na je, majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 99 au kuna mengine ambayo ni majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo? Jawab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi. Sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe na yeye anajua viumbe. Majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako katika al-ubudiyya, yanalai katika service line inaitwa al-ubudiyya, uchaji au kuabudu. Yamekuja kujenga ilo jambo katika waja. Tutoe mfano kwa sababu ni maana ambayo lazima tutoe mfano. Leo watu wanaweka senti zao, lakini kwa sababu ya hofu haweki kwa nyumba, anapeleka wapi? Kwa benki. Kabla mtu hajaamua kupeleka hela zake kwa benki, anatafuta sifa ya nini? Jina la benki na sifa ya benki. Kwa nini? To instill confidence ya pesa zako unapoziweka ziko safe. Na benki zilijua hayo maneno, zikajiitaje? We are you. Usikia benki imejiita hiyo moto, we are you, sisi ni wewe. Which means if you give us your money, actually your money is in your hand. Hiyo ni kuweka nini? Confidence. Haya, unatafuta watchman wa kukulindia nyumba yako usiku. Huwezi kumwandika kazi bila kujua jina yake, sio? Unaitwa nani? Mimi naitwa wa kutandika, wa kukaga. Utaambia fanya hivi, hebu njoo mwisho wa mwezi. Kinachokukimbiza kwa watchman huyu ni nini? Jina lake wa kutandika, wa kukanyaga. Huyu si mshahara, ukichelewa huyu atanitandika huyu. Sasa confidence kwake unapotea kwa sababu ya jina. Sasa Mwenyezi Mungu hapigiwi mifano, walillahi almathalu a'la. Na Allah anajua viumbe wanapitia katika mambo chungu nzima, matatizo chungu nzima. Vipi ataweza kudhihirisha uwezo wake kwao? Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Manan. Nanyi muombeni Mwenyezi Mungu kupitia hayo majina mazuri, kwa sababu tabia ya binadamu inapenda vitu vizuri vizuri. Hata huyo mchumba unaenda kumposa, kumuoa, anataka kujua jina, anaitwa nani. Kiasikia anaitwa Fatima bintu Abdurrahman, mashallah. Second steps, attribute zake ni gani? Amehifadhi Quran, amesoma madrasa, anavaa hijab, mashallah. Sema mashallah. Third, wazazi wake kina nani? Yote hayo katika nini? Kutafuta sifa na historical background za huyo binti ambaye unataka awe bibi yako. Na mwanamke pia hivyo hivyo akitafuta bwana.
Kuna binti mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nataka Abu Sufiani ameniposa na Muawiya pia naye asema ni mimi. Sasa ya Rasulullah, hebu nieleze watu hawa wako vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Muislamu akikutaka nasiha mpe, ukimnyima umemdhulumu. Jamaa ataka driver kuhusu, waonaje kuhusu driver Mr. X? Mwambie huyo mwana mashaallah, gari yako atatunza, ama ukimpa gari basi wewe umepoteza gari. Si khiana hiyo, utakuwa umepeana wala hujasengenya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule binti, ama Abu Sufyan farajulu bakhilun, Abu Sufyan ni mtu mkono wake ni wabirika, bakhil. Na wako sawa watu sampuli hiyo, wataka kuzikana, wataka sana size gani? Na marashi pia mnataka? Na sabuni? Mashallah. Mtu akifa, they are fast. They are very fast. Because hayupo tena. But the same same person wants to go to the university. No man. Wallahi biashara mbaya. Mambo yameharibika. Kazi haifanyiki tena. The same same person amededi, uko tayari hata kupeana gari na mkokoteni ya kupeleka yeye kwa mazishi. The same same person ataka riziki ya halal, wewe huna. Sasa hiyo ni ubakhili wa uhasidi. Ubakhili wa uhasidi. Two faces in one person. Huyu aliyodedi alikuwa anataka asome apate kazi ya halali. Wewe wasema huna uwezo. Amededi, uko tayari hata kumsindikiza. Na kuna watu mashaallah, wanataka pesa ngapi? Lakini yeye mwenyewe haendi. Sasa fanyeni hivi. Anazikwa saa ngapi? Sasa fanyeni hivi bwana. Mimi mnaambieni mnataka pesa ngapi bwana? Ah bwana Sheikh, njoo uone kile ambacho tunakuambia kinahitaji. Ah mimi nishawaamini bwana. Sheikh, mimi nakuamini bwana. Njoo basi ushuhudie tu uone kwamba hapa ndo mahala tupo. Bwana mimi nishakuamini, unataka ngapi bwana? Lakini kwenda tabaki nyumbani ukiangalia habari zake mwenyewe, lakini kwa dunia ameshafanya nini? Watu wako tofauti. Na kuna mwingine bakhilun wa nafsi na bakhilu wa nini? Wa mali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mtume akasema, amma Abu Sufyani farajulun bakhil. Abu Sufyani mtu bakhil. Ukiolewa na Abu Sufyan, jua una husband ambaye mkono wake ni wabirika. Atahesabia pesa chooni ikibidi. Yaani hiyo kauli Mtume hajasema, lakini nasema mtu bakhili ikibidi ahesabu. Ngojea kidogo. 5 minutes. Shetani anaenda kukidhi haja. Anaenda kutafuta ile iliyoko karibu ndogo. Sababu akitoa utasema sasa na hiyo elfu. Sasa sio. Kama nafsi inasema sasa yeye hataki hivyo. Ataka yeye mwenyewe atafute 50 akaweke hapa hapa hii bwana. Kwa nini usitoke nyumbani ukasema wacha niweke hapa 500? Nikipata mtu ambaye ana haja shadid, nitafanya nini? Nitampa. Kwa nini usijipe nafasi ya kutafuta mtu ambaye ana hali nzito zaidi? Ni katika sifa za waumini. Haya. Sasa amma Muawiya fala tazalu atiqu ala la tazalu asahu ala atiqi. Muawiya fimbo yake haitoki mabegani. Hiyo ina maana ni mtu wa aina gani? Mtu wa kuchapa. Watu wana sifa ya kuchapa wanawake. Jamani, punguzeni hiyo sifa. Si sifa ya Muslim. Mwanamke hachapwi na kiboko. Mwanamke aweza kuchapa with your behavior. Leo hunywi chai? Nafsi yangu leo imekataa. Mpaka mswali kwa time. Ah, basi kunywa inshallah. Kwa behavior yako inaweza kubadilisha nyumba. Kwa hivyo usilete kiboko wala kuuma mwanamke na meno wala kupiga ngumi. Hiyo si katika akhlaq za Waislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba ule binti achague baina ya mtu bakhil na baina ya mtu sawa. Sasa kwa sifa za watu ndiye muamala inakuwa. Sifa ikiwa nzuri inaleta confidence, inaleta thika, Inaleta utulivu wa nafsi. Sifa ikiwa mbaya inaleta balaa vile vile. Sasa hiyo ni kawaida ya binadamu, na Mwenyezi Mungu alijua hivyo. Ndio maana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah na majina mazuri, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa hayo majina mazuri. Mtu akiwa yeye ni maskini na Allah ana majina yote, Al-Ghani, Al-Qawi, Razzaq, Dhul Quwwatul Matin, kwa muumini inamzidishia nini? Inamzidishia imani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yusuf alayhi salam, ndugu zake wanamchukua kwa baba yao kwa ajili ya kwenda naye. Baba yao akamwambia, huyu mtoto bana, nyinyi naogopa nyinyi mtacheza mtakafilika bana, sirika lenu. Ndio ulama wa saikolojia wakasema ala, kwa hivyo rikas ina matters katika association. Unaona? Maana yule mzee alisema huyu mtoto mdogo na nyinyi vijana wakubwa, hawaenda naye. Sasa mkiwa katika shughuli zenu mtamsahau, kwa sababu si katika agement yenu ambayo mtakuwa mko naye katika ile shughuli mtakuwa mnazifanya. Ulama wa sociology wakatoa hapo kwamba rikas ina mata katika watoto. Watoto wa miaka 15 hawachezi boli na watoto wa 7 years wanacheza boli, kwa sababu hao watawaharibia, hawajui goli ni gani, hawajui makosa, vitu kama hivyo. Kwa hivyo wakatoa hapo, wakachukua Yusuf wakaenda naye, wakamtosa kisimani. Allah anasema nini? Wallahu ghalibu ala amrihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi kwa jambo lake, walakin akthara nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Allah anaposema hivi anampa Yusuf alayhi salam hope. Ala, Mwenyezi Mungu asema yeye ndio mshindi, basi hapa inaonekana shida hii itafanya nini? Itaondoka. Kwa hivyo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yao katika service line ya ibada. Anayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenjoy na haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasikia raha kila akipata shida, anasikia raha, kwa sababu anaona uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa una shida, uko desperate, huna namna, huna kibarua, ukajaribu hapa na pale, ukaona uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuja mdogo mdogo, unainuka, unajua kweli Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Kwa hivyo majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanajenga ibada katika maisha ya Muislamu. Yanajenga ibada katika maisha ya Muislamu. Ndio maana Mariam yeye mwenyewe mjamzito, na sisi tunajua wake zetu wakiwa wajawazito wanakuwa katika hali gani, na hasa mimba za mwanzo mwanzo. Bwana, nyinyi wazee mliokuwa hapa nikizungumza hivi mnanielewa. Wakiwa katika mimba za mwanzo mwanzo wana shida. Kama hukuzoea kupika una matatizo wewe. Kama hukujui kupika basi wewe una kiama kwa nyumba yako. Kama hujui kupiga pasi basi wewe una balaa. Maana watu watapika balaa kuelewani. Watu ni wagonjwa, ukibisha tu mlango watu wako kitandani. Chakula hakuna, chai baridi. Mtoto amejipupia pale. Sasa unaona hii ni kiama gani hii ya Rabbil Alamin. Sasa Mariam alayhi salam alipokuwa mjamzito, msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mariam akasema maneno yake, laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya, natamani ningejifia. Hiyo ni kuthibitisha hatari ya mimba na uzito. Mariam atamani angekuwa ashakufa kwa uchungu aliokuwa akiusikia. Hakutamani afe wakati ule, kwa natamani Mungu niue saa hii nisisikize huu uchungu. Alitamani angejifia kitambo kabla ya shida za mimba zijamfika. Hiyo ni dalili ya kuonyesha mimba ilipokuwa na taabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya miguu ya kina mama, kwa dhiki ambazo unazipata na shida ambazo unazipata. Sasa mtu ashasema hivi, Mwenyezi Mungu msikize Allah anasemaje, wahuzi bijidhi nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Ya Rabbi, huyu mama mjamzito, ya Rabbi, huyu mama mwenyewe hajiwezi, huyu mama mwenyewe atamani kama angejifia siku hizo, alafu amwambie tena eti atikise shina la mtende. Mara akasema, sasa mimi mwenyewe hali yangu ndio hii, Alafu unaambia nitikise shina la mtende. Lakini kwa sababu anaamini sifa za Mwenyezi Mungu, anaamini uwezo wa Mwenyezi Mungu, naye alitikisa, akamwambia tikisa shina la mtende. Na ulama wa agriculture wanasema mti mgumu wa shina ni mti wa tende. Mzito. Tikisa mti wa mtende, tusaqitu alayki rutaban janiya, utakupuputishia rutaban, tende za rutab. Ndio ulama wa medical wanasema mwanamke mjamzito ale rutab, zile tende ambazo ukiziangalia kama mbichi mbichi ni nzuri sana. Nyinyi watu ambao mko na office kwa nyumba zenu, nunueni rutab mwanamke akiwa mjamzito, inalainisha tumbo, inalainisha haja yake. Maanake mwanamke mjamzito hawezi kukaa vizuri kwa sababu ya mimba ile inasukuma tumbo na mimba anaumia. Kwa hivyo haja yake inakuwa laini, inalainisha digestion system, na ya zaidi ya hapo inaleta damu, inaleta damu katika mwili. Halafu pia inakata kiu inakata kiu, tende inakata kiu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema hivyo. Maryam alayhi salam, kwa sababu alijua sifa za Allah, hakusema ya Rabbi, mimi mwenyewe najiangukia, mimi mwenyewe sijiwezi, alafu anaambia tena, si uniangushe basi huo mti, kwa sababu wewe ni mweza. Wewe ni mweza, angusha mti wa mtende, mti wa mtende ile mtende basi. Kama sisi tunasema sasa kazi kwa wapi Sheikh? Hii mnasema ni haramu, na hii miraa nayo ni haramu, na ile ni haramu, na hii bangi ni haramu. Tafadhali Ibrahim. Sasa simtupe kazi. Sifa ya Mwenyezi Mungu imepotea katika maisha ya hawa watu. Maryam alayhi salam alitikisa ule mti kwa sababu anajua sifa nani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zinaleta iman na thika na utulivu katika nafsi za wachaji Mungu. Lakini nafsi ya mtu ambaye hamchi Mungu, ukimletea hizi sifa anakuangalia mara mbili mbili, anakuambia lakini unayasema unaamini kweli wewe? Bwana mmoja alipotewa na viatu, akaambiwa bwana wewe usipige kelele bwana, vyapotea kila siku hivi viatu hapa, na watu wanaangalia namna ya kwenda zao nyumbani. Sasa msikiti gani huwa watu wanaibiwa viatu bwana? Ambia hapana, ni kawaida, mji mkubwa huo, hatujui nani nani bwana. Asema basi fanya hivi, basi Allah atakupa katika janna vizuri zaidi. Yule bwana akasema fanya hivi, nipe vya kwako hivyo nivae, halafu tukiingia janna mimi nikivaa hivyo vizuri zaidi nitakurudishia. Kwa hivyo majina yake Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu, it is ni mumin ana enjoy, mumin anasikia raha Allah anaposoma sifa za Allah, anakuwa na hope, anakuwa na matumaini, si akhera peke yake, bali fi dunia vile vile. Kwa hivyo usijali, Allah ar-Razzaq, Allah atakupa kitu kingine. Mumin anasikia raha katika nafsi yake. Ama ambaye si mumin inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana mmoja alikuwa anaombaomba. Sasa yeye kazi yake ni kuomba. Sasa siku moja aomba, siku nzima ikapita hajapewa chochote. Siku moja alipoomba, ikawa siku ile anapopewa ni inakaribiana na adhana. Akipewa tu hivi kunaadhiniwa. Sasa akasema hii adhana ina baraka, kwa sababu nimeomba sana na hakuna mtu amenipa, lakini ukiadhiniwa tu napewa kitu. Sasa wacha nijitulize kivuli hiki cha mti, alafu nitaingia msikitini swali kama wale watu wengine ambao wana furaha. Unajua ukiwa na shida anasema mtu mwenye shida ana inside mirror, he just see herself or himself. Mtu mwenye shida ana kioo cha nafsi yake. Akiwa na njaa aone watu wote walioswali jamii ya dhuhuri wote walikula. Hawa mbona wana furaha? Hawa watu wana shida. Mimi anaona yeye ndo mwenye shida peke yake. Peke yake. Mwenye shida kama hana iman anaona yeye ndo mwenye shida peke yake. Hata aweza kuita mtu ambaye kwamba na madeni ya milioni akamwambia nisaidie shilingi 20. Jamaa mwenyewe anadaiwa hata anafukuzwa kwa nyumba. Kwa hiyo mwenye shida ana mira ya nafsi yake. Yaani anajiona yeye nafsi yake. Ikiwa mtu ataka kutoa maiti huko hospitali akasikia kuna chango pesa ya mtu university. Subhanallah. Waislamu sisi wamekuwa watu wa bid'a. Sasa badala sisi kuzikana watu wanataka kwenda university. Na mwenye shida ya university akisikia kunachangiwa ikhwa Northeastern kwa sababu ya njaa.
This is not my world. Oh my God. This is not the world. Hii si dunia ya Waislamu. Somebody want to be intellectual so that he can serve the society. Na nadanganya, akiwa daktari atakuwa anatoza watu fees. Look at this. I'm Muslims. But now they are collecting just because of hunger. Na wana, yani kila mwenye shida kwa ufupi anaona shida yake. Na mwanamke ambaye hana bwana akisikia kwamba kuna kina hivi na hivi, sasa Usman, Waislamu wamekataa kutuoa, tutaolewa na kina nani? Ni muhimu kwamba kila mwenye shida huwa ana kioo cha nafsi yake, ajiona yeye peke yake, illa almu'min, isipokuwa mu'min salih. Na kwa hivyo bwana alipokuwa chini ya mti, kukaja upepo mkali sana, upepo mkali, upepo mkali, ule upepo wa takataka ule, mshaona upepo wa takataka ule. Akasema angalia. Sasa Mwenyezi Mungu uwezo wake anataka kunidhihirishia kwa kunimaliza, badala anidhihirishie kwa riziki, anadhihirishia kwa kuniondoa duniani. Sasa hiyo ni gani? Ndio Ibn Uthaymeen alipoulizwa kuhusu umaskini na utajiri, akasema umaskini na utajiri kitu gani ambacho kina fitna zaidi? Ilikuwa ni swala zito sana. Shekha alijibu akasema utajiri una fitna zaidi kulingana na mtu, na vile vile pia umaskini una fitna zaidi kulingana na mtu. Kuna mwingine akiwa maskini hata hawezi kwenda swala ya jamaa, kwa sababu yeye hawezi kupenda kujumuika na Waislamu, kwa sababu Waislamu wamemsahau. Kwa hivyo angalia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu na majina yake jinsi ambavyo hazina athari kwa mtu ambaye hana imani akiwa maskini, hazina athari kwa mtu ambaye hana imani akiwa tajiri, hazina athari kwa mtu ambaye kwamba imani yake dhaifu, kwa sababu ukimwambia Mwenyezi Mungu ni Razak, zaa tu mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mimba yenyewe ikatae. Kwambia sawa shekhe, uchumi ni huu, maisha ni haya, job ndo hizi, na wewe unaniambia kwamba nizae, itakuwa namna gani? Sasa hajajibu suala kwamba yeye alikuwa namna gani ndo akafikia hapo kwa kutaka, lakini anataka kutafuta answers for the children ambayo ana expect kuzaa. He's not looking for the answers iliyopatikana kwa baba yake, yeye akapatikana. Ashajisahau hapa. Kwa baba yake pia alikuwa taabani na akamzaa. Akawazaa 9, akawazaa 10, na akaoa wanawake watatu na wote wako hai na wengine wamekufa, lakini kila mtu na riziki yake. Hiyo hataki kuingilia huko. Anataka kuingilia kwa watoto ambao bado hawajakuja. Na vijana wengi sana akioa bibi, mawaidha ya kwanza bibi yake katika honeymoon huwa anategea tu, sijui nimwambie saa hii. Ule bibi kila akimsaa, this is the time, let me just leave it. There's something eating him, kuna kitu kinamuuma. Ule bibi harusi ana raha, anachangamkia maisha, anachangamkia nyumba na nini, lakini husband alioa, there's something, kuna kitu kinamzuia kufurahi, na kitu chenyewe ni mimba ya kwanza. Ije saa ngapi? Tunaongea, natarajia tu tupate mtoto lini? Wewe ni mtu wa sunna, Muislamu, muumini, unamuuliza mke wako kwamba unatarajia mimba iwe lini? Yaani ile aseme after 5 years. Na unatarajia tuzae watoto wangapi? Akisema 6, no, not 6. Can you reduce a bit? 5. 5 bado. Sasa bibi anambia basi sema wewe. What do you see kama tutaweza kupata kamoja? Waonaje kama tunaweza kuzaa mtoto mmoja alafu tukafunga kazi? Ikabakia tu ni kuenjoy. Mwanamke anashangaa, mtu aliyemposa kwao kwa jina la Allah, mtu aliyemtafuta kwa jina la Uislamu, leo amekuwa ana hofu ya maisha kiasi analeta mazungumzo ambayo haistahili wakati wa bibi harusi, kuleta mazungumzo ya mzee watoto wangapi. Vijana wengi wana hiyo tabia. Tumepata kesi nyingi sana za hiyo shida. Watu wanalalamika sana. Story ya kwanza ni watoto wangapi wapata kuzaa.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu, riziki ya Allah mbona unaifanya kuwa ni finyu? Mbona unaifanya kuwa riziki kama Allah hana uwezo wa kuruzuku wewe? Kwani wewe umekosa matumaini ya kufanya juhudi kutafuta riziki? Hazo miongoni mwa matatizo ya ndoa ni kuhusu maisha ya watoto na marriage yenyewe, na hiyo ndo tatizo la vijana katika hali ya kuogopa maisha. Naam, kwa hivyo tunaona hapo kwamba athari, point tunayozungumzia ni kwamba majina yake Allah mazuri yana kwa muumini yanajenga imani, yana store confidence, yanaleta thiqatu nafsia, yanampa furaha akiwa na matatizo, akiwa na challenges za maisha, akirudi katika aya za Mwenyezi Mungu, katika maelezo ya Mwenyezi Mungu, katika sifa za Mwenyezi Mungu, anazidi kuwa na imani na anazidi kuwa na raha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri wakati umekwenda. Tutaendelea darasa yetu kuzungumzia kawaid za majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, principles ya majina yake Allah na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darsa zetu ambazo zitakuja. Lakini ujue kwamba majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake haziko kwa ajili ya kuwa katika mapambo ya nyumba zetu, on the walls. Mwenyezi Mungu hakuzileta tuweke kwenye gari na sehemu za business na kazi. Zimekuja hizo majina na sifa ili tuweze kutafau nazo, zi affect maisha yetu sisi katika ibada. Ikiwa Allah ni dhul quwwatul matin, basi Allahu al-adil, Mungu ni mwadilifu. Kwa hivyo ujue sadaka yako haitofanya nini? Haitopotea, wala sadaka yako haitopotea, wala ibada yako haitopotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni Razzaq dhul quwwatul matin, utakuwa na bidii ya kutafuta riziki, kwa sababu Allah ataka sababu tu uweze kupata hiyo riziki. Kwa hivyo majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haikuja kuwa ni mapambo, bali imekuja iweze kuaffect maisha yetu katika ibada. Wallahu a'lam. Na mifano ni mingi sana, lakini kwa sababu ya wakati hatuwezi kuzungumzia kila mifano, isipokuwa kutashiria tu. Suratu Yusuf, kisa cha Yaqub alayhi salam na watoto wake, kisa cha mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokea uyatima mpaka rasulan ila alalam, mpaka kuwa mtume kwa ulimwengu mzima. Kisa cha mtume nani? Tuseme visa vingi vya mtume wote, hasa Nabii Musa alayhi salam. Ukisoma kisa ya Nabii Musa alayhi salam, kama kuna despair, unakata tamaa, wallahi utajenga imani. Muone alipotoka, muone alipolelewa, muone Firauni ameweka ahadi ya kuchinja vijana wa Kiisraeli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akichinja anapunguza wafanyikazi. Ikabidi wazee wabaki kuwa ni wafanyakazi. Wachawi wakamwambia hapana, ruhusu wanawake wa Kiisraeli wazae mwaka na uchinje mwaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ule mwaka ambaye Firauni yuachinja ndiye alimtoa Musa alayhi salam. Ukisoma kisa cha Musa, wallahi ukiwa una matumaini hafifu utajenga matumaini makubwa. Kama uko jobless utajenga matumaini makubwa. Kama una matatizo, soma kisa cha Yusuf alayhi salam. Soma kisa cha Maryam alayhi salam. Mwanamke mjamzito aambiwa atikise shina la mtende. Wewe baba jibaba na midevu unashinda kusimama barabarani kuuza tabata. Na mama mjamzito aambiwa atikise shina la mti wa mtende. Wewe jibaba waona aibu kuuza njugu. Allah anataka kwa mama atoe sababu. Fanya tu sababu, tikisa tu. Maana Mwenyezi Mungu akileta maajabu yake sitakufa. Mko hapa nyinyi, Allah akawaletea chakula hapa kutoka mbinguni. Mtazimia nyote. Ama Mwenyezi Mungu aseme sasa, nyinyi kuna watoto ambao mlikuwa muzae. Kwa hivyo stop. Mimi Mwenyezi Mungu ni na uwezo, nataka kutolea kila mtu watoto wake ambao wamebaki. Ushtukiwe unapewa watoto 9 hapa. Unapewa watoto 4 waliobaki. Si mtakimbia watoto. Kwa hivyo Allah anafanya process ambayo italeta mahaba na huruma. Ndio ukapose bibi, upeleke mahari, ushamchukua, mkae nyumba moja, mtafute riziki kwanza. Ona? Kwa hivyo Allah ataka sababu. Ndio maana akamwambia mwanamke mjamzito, wahuzi bijid'i nakhla.
Tikisa mti shina la mtende, yani fanya sababu uone kazi yangu mimi. Kwa hivyo ukisoma hiyo kisa utajenga fika, utakuwa na confidence. Hakuna haja ya kusoma vitabu kwamba how to stop fear, vitabu vya makafiri. Read the whole Quran, read the whole Quran. Soma vitabu vya makafiri kwamba factors how to stop fear, factors how to become rich, factors how to be influential in the society, factors how to gain friends, how to win friends, factors how to become happy man. Why do you do those things? Huh? Soma Yunus alayhi salam, wanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah alimletea samaki, wewe uliumba hiyo samaki, na samaki kammeza, na akawa katika giza ngapi? Tatu. Giza ya bahari moja, giza ya tumbo ya samaki mbili, giza ya kuwa haiko duniani tatu. Mtu kuna ndani ya tumbo ya samaki na yeye yuko hai na samaki yuenda naye, naye mwenye shida kama hiyo, matumaini iko. Akawa ananadi, anaita, anaomba Mwenyezi Mungu katika hali hiyo zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha samaki, nenda ufuoni utapike huyo jamaa. Fanya haraka sana. Nenda ufuo wa bahari, huyo mtu umtapike. Akaenda akamtapika. Na Allah ashautisha pale tikiti maji. Watermelon. Na kweli watermelon ile. Kula tatu shehe kama una njaa. Wallahi utashiba. Tatu tu watermelon, vipande vitatu, kunywa maji. You are a free man. Inashibisha haraka sana. Chap chap. Allah akaotesha watermelon, jamaa akala, akawa na nguvu tena. Ukisoma hiyo kisa inakupa nini? Inakupa confidence. Kwa hivyo haina haja kusoma vitabu vya makafiri. And factors how to gain friends. Wewe huna akhlaq za Kiislamu. Factors how to make money, how do you make money? Na vitu kama hivi. Unaona? Ndio Waislamu wengine wameingia katika shida sana. Huko Isili, Somali wamezidi. Kazi zote wamechukua. Kila mahala wanajenga. I'm asking you a question. Ikiwa Isili haijengwi na Waislamu, itajengwa na nani? Hapa hapa mkitoka jamii mkipita hivi saa 11, saa 1, unapita katikati ya malaya, unakunywa pombe. Umpitika hii barabara. Hii barabara hii, baa hii, baa hii. Leo Muislamu akanunua hapo mahala pasiwe na baa. Furaha kwa mume si furaha? Kama Waislamu hawajengi Isili, naye atajenga? Are you ready to build? Utakuja kaumu ladhina ambao hawasikizi hadithi wala aya nani na Qur'an na kasino. Kwa hivyo Allahu Akbar, Allahu Akbar, na hapo chini kuna nini? Kuna bar na kuna nini? Na kuna kasino. Kwa hivyo si masala ya kutetea ya Wasomali, lakini tunasema kama Muislamu ameondoa bar, wewe furahia nini? Mimi nafurahi, sijui kama lakini na confidence ni imani. Pale Isili garage hapo mahala pa Kilimanjaro Hotel ilikuwa bar 1997 96. Kweli si kweli? Na tunapita kwenda msikiti, tunapita katikati ya nini? Wakora wote wanakunywa wapi? Sasa hii Muislamu amejenga ama si Muislamu, lakini hakuna bar. Wewe Muislamu ufurahi. Na yote hayo ni phenomenon ya watu kutokuwa na imani ya riski. Wametunyang'anyia mahala. Wametunyang'anyia mahala. Riski, watu hawana confidence na riski. Mimi nasema hivi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uwanja wa riski watu washindane kwa ajili ya kufanya khairat. Wallahi sizungumzi kwa sababu ya kusifu. Nenda barabara ya Western utafurahi. Ukipita Nakuru, Allahu Akbar, Allah. Ukifika pale utasali, utatawadha, na hata ukasema shekhe sina pesa ya kulala, ambia lala hapo. Ufurahi. Nenda Mombasa. Tulikuwa tukiwekewa taarabu muziki taratibu katika hizo hoteli ambazo baada ya nini? Baada inaitwaje hiyo? Mtito Andei. Muziki na muziki. Amekuja Muislamu, sitaki kujua kabila yake ni kabila gani. Amejenga hoteli, hakuna muziki, la taratibu wala haraka. Na amejenga msikiti.
Na amejenga hostels. Sharti ya kulala kwa hostel, certificate ya mama au bilqara'in. Sababu mtu kama bibi ya mtu ukiangalia vizuri utajua. Si furaha kwa Muislamu mwenye kusafiri. Lakini tulikuwa sote na makazi yetu, unaingia mahala watu wanakunywa pombe, miziki balaa, choo chafu, malaya wamejaa. Sasa tunafurahi. Wewe ndugu Waislamu, tuacheni fitna. Sifa za Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Razak dhul quwwatul matin zinatutosha. Mimi hiyo ninasema alwalau walbara. Rudi katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke anateka maji ndani ya kisima. Mwanamke wa Kiislamu ametoka nyumbani kwake kuteka maji ndani ya kisima. Mayahudi wakaja wakamtoa nguo akabaki uchi. Uchi ni wa nani? Huyo mama. Maji ni ya nani? Lakini Waislamu watanikana vita. They fought. They fought because of that lady. She's a Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuacheni fitna, tuwe ikhwatun bila kubagua kabaila zetu sisi. Itakuja Muislamu Mjaluo, Muislamu Kikuyu, Muislamu Msomali, Muislamu Mluya. Then Uislamu utabaki katikati ya nani? Hata imamu akiswalisha anasema, ah, si ni Mswahili? Hapana. Mimi ni Mluya, acha niswali peke yangu hapa. Allahu Akbar. Sasa mkhulundu. Ukifika msikitini ukiangalia jamaa anasoma Al-Fatiha, wewe baada ya kufunga safu una shida na kabila yake. Ai, huyu ni haterere. Hawa si ndio waizi? Si ndio? Sasa tunaingia katika faili ya nini? Tukiingia katika faili ukabila, hatuishi leo. Hatuishi leo. Mimi nilikuwa jela. Nilishikwa na FBI. Akaja mama. Wewe Kamau, uliua. Wewe Mluya, ulichungulia mwanamke mzee akioga. Wewe sijui nani, sijui ulimwaga mafuta ya msichana ameenda kununua mafuta, unataka kurepu yeye kwa mwaga. Nyote mtoke hapa, atabakia Hassan peke yake kwa sababu yeye ameangusha, amefanya bomb blast. Wote hawa wamewaita kwa kabila zao, mimi wameenda kwa jina la Uislamu. Wote hawa wameita kwa kabila zao, na akamwambia mtoke nyote, na hii ndio ya mkojo mtabeba mumwage. Hassan habebi, hao Waislamu wataiga hii kitu. Wewe huyu Muislamu sheikh, uone raha. An individual unaitwa kwa jina la umma Uislamu. Na watu chungu nzima kila mtu ameitwa kwa jina la kabila yake. Wewe ufurahi sheikh. Hakuna tauhidi kwake. Aya, kama ni mkafiri akiwa amejenga, utamwambia atoe zaka? Utamwambia atoe zaka? Utamwambia atoe zaka? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, attributes za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinajenga alwala walbara, zinajenga thika na riski, na zinatupa confidence kwamba sisi ni umma, we are one body. One. Lakini tukiacha hizo sheikh, kila mtu atasambaratika katika kabila zake na tunakuwa the weakest people in the society, ni umma wa Kiislamu. Wallahu a'lam. Tulikuwa Nairobi West, amekufa kijana wa Kisomali, kumtoa huko kwenda kumzika. Wale manasi wakasema si wakuje, tumewangojea tokea asubuhi, wako wapi? Watu wakiingia pale, Somali, Waarabu, Waluya, Wajaluo, mpaka wengine kina mama Wajaluo kwa nasikia wanasema bwana jogeni jogi bwana. Haya, hawa watu Waislamu. Sasa unaona jamaa kalikufa ni Kasomali. Na watu wanaokuja ni ulimwengu mzima. Wale kina mama walituangalia wakasema dini yenu hapana. Yaani nyote mmekuja kwa huyu jamaa. Akasema eh. Akasema kweli. Dini yenu imewaunganisha. Kama angekuwa ni Mluya hapa, wangekuja Waluya watupu wangekuja hapa. Ndugu zangu Waislamu, majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanajenga alwala walbara, yanajenga thika, confidence, iman, taqwa na umoja wa Kiislamu. Lakini kwa watu gani? Kwa waumini? Kwa waumini. Tutakoma hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa jazakumullahu khair. Kama kuna suala inshallah. Kama hakuna suala, ambao wana ruhusa wanaweza wakaenda. Kama kuna swali lolote, nimezungumza jambo pengine unataka kuuliza ama kurekebisha, naam. Swali lolote?
Khair.
مولاي صل وسلم دائما دائما.